Karibu kwenye matangazo ya MTV tukikutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
DRC unayeingia Luteni Kanali Mwashifungwe, TIC CO wa TANZ QRF 3, senior officers mliopo, junior officers, Mr. RSMs mliokuwepo vikundi vyote viwili, senior NCOs, junior NCOs na askari, habari za mchana. Nzuri afande. Mimi naitwa Luteni Kanali Jumanne Ramadhani Milao ambao ndio CO wa TANZ QRF 2 tunayemaliza muda wetu. Kwa hiyo kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nafasi hii tumekutana hapa hii leo. Nafikiri tumekaa na nyinyi ambayo mnayoingia takriban wiki moja toka mmefika. Kwa hiyo tumeona hii leo tuwakabidhi rasmi. Sasa imefikia muda wa kutiliana saini ya hivi vitabu ili na kukabidhiana vitabu, na baada ya hapo tutakabidhi bendera ya taifa la Tanzania. Nafikiri tutapata na picha za pamoja. Basi baada ya hapo afande, zoezi letu litakuwa limeishia hapo.
Kundi la pili DRC QRF2, Battalion IC Tanzbat, I mean Tanz QRF3.
Mimi P10058 Luteni Kanali Jumanne Ramadhani Milao, CO wa TANZ QRF 2 DRC, ninayemaliza muda wangu, ninamkabidhi majukumu ya ulinzi wa amani CO anayeingia wa TANZ QRF 3 Luteni Kanali Adson Rexon Mwashifungwe. Ninamkabidhi bendera ya taifa la Tanzania, ninamkabidhi funguo za ofisi mbalimbali, ninamkabidhi pamoja zana za kivita, magari pamoja na majukumu yote ya ulinzi wa amani.
Mimi P 9957 Luteni Kanali Adson Lexon Mwashifungwe, CO ninayeingia DRC, nimekabidhiwa bendera ya taifa la Tanzania, funguo za ofisi mbalimbali, vifaa, magari na zana za kivita, vyote vikiwa salama.
Takia majukumu mema. Mimi naitwa Luteni Kanali Jumanne Ramadhani Milao ambao ndio CO wa Tanzania Quick Reaction Force 2 tunayemaliza muda wetu. Kwa kipindi chote nilichokaa kwenye jukumu hili la ulinzi wa amani, kipindi cha mwaka mmoja, kwamba ujumbe ambao ninaweza kuwaachia ndugu zangu wa Kongo, lakini sio tu wa Kongo, hata walinzi wa amani wengine ambao ninaendelea kuwaacha pamoja na hao ambao ninawakabidhi leo hii, ni kwamba hili jukumu la ulinzi wa amani ni jukumu la sisi wote. Ni sisi jukumu la sisi wote kwa maana ya watu wa MONUSCO, lakini pia ni jukumu la watu wote pamoja na raia, kwa maana raia wa DRC, hasa hasa wa hawa huku Kivu ya Kaskazini. Kwa hiyo huu ndio ujumbe ambao ninao uacha. Kwa hiyo ninaomba kwamba na wenyewe wawe ni sehemu ya kuharakisha au kuwezesha mchakato huu wa kupata amani ya kudumu katika hii DRC. Kwa hiyo ninaomba sasa raia wa tusapoti au waisapoti MONUSCO, waisapoti Umoja wa Mataifa, wa uamini kwa kushirikiana nao, kwamba nafikiri inaweza kwamba hili jukumu la ulinzi wa amani likawa rahisi na mwisho wa siku yale malengo ambayo yamekusudiwa yakafikiwa. Kumbukumbu tulioachia kwanza kabisa ni kwenye kutekeleza majukumu yetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumetekeleza majukumu yetu kwa weledi wa hali ya juu. Kwa hiyo tumeshirikiana na wao bega kwa bega pamoja na majeshi mengine. Kule tulikuwa kule Central Sector katika ile wakati tuko na mapambano dhidi ya kundi la waasi wa M23, lakini pia na kwenye operation za ndani huko ambazo tumezifanya kwa maana ya ADF. Kwa hizo ndio kumbukumbu ambazo tunawaachia. Kwa hivyo tunajua kabisa kwa namna moja katika ushiriki wetu kwa namna moja au nyingine tumeweza kuokoa maisha ya raia pengine na mali zao kwa kufanya hizo operation. Lakini pia tumefanya miradi mbalimbali ya mahusiano na raia kwa maana ya miradi ya Simiki. Tulikuwa na kina dada hapa ambao wametoka hapa kata ya Mavivi, tuliwapata kwa kupitia machifu ambao tulikopo nao hapa, tuliwafundisha, tuliwapatia utaalamu wa kushona mashine, kwamba mashine cherehani, kwa cherehani. Kwa hiyo ni mafundi cherehani, tuliwafundisha hapa kwa muda wa miezi mitatu. Kwa hiyo nafikiri wale kina dada tumewaachia ujuzi ambao ni wa kudumu kwa ajili ya wao kuendelesha nini maisha yao na familia zao. Lakini pia tumeacha ofisi, tumejenga ofisi ya kwenye shule ya msingi Furaha. Tumejenga jengo moja la ofisi yenye ofisi mbili na chumba kidogo au ukumbi mdogo wa mikutano. Kwa hiyo ile yote ni katika kuwawezesha watoto wetu kama taifa la kesho. Lazima tuwaandae vizuri, tuhakikishe kwamba wanapata elimu. Kwa hiyo pale walimu watatumia ile ofisi katika kuandalia masomo vijana wetu. Na mwisho wa siku tunatengeneza taifa ambalo litakuwa na uelewa na uweledi wa hali ya juu.
Naitwa Luteni Kanali Addison Rexon Mwashifungwe, kamanda wa kikundi cha tatu kinachoingia DRC kwa ajili ya ulinzi wa amani. Kiujumla, nafurahi kupata nafasi na vile vile kwa nchi ya Tanzania kunichagua mimi na kikundi changu kuja DRC eneo la Kivu Kaskazini kwa ajili ya kudumisha amani ambayo hii amani ambayo tunaitafuta ni kwa ajili ya watu wa DRC, Kivu Kaskazini na Beni Mavivi kwa ujumla, ili waweze kupata amani ya kudumu. Kwanza kabisa, mategemeo ya wananchi wa DRC kwa eneo la Beni Mavivi, ili tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kupata amani ya kudumu ni ushirikiano. Ushirikiano huo ndio utakaopelekea wao kupata amani, lakini bila wao, kwa sisi wanajeshi peke yetu hatuwezi. Kwa hiyo tukishirikiana na wananchi na wakaelewa nini maana ya amani, basi amani ya kudumu DRC inaweza ikapatikana.